For the public consumption. Gentleman is here.
Ni kupitia tamasha la Super Bowl Halftime Show ambalo Usher Raymond ameweza kuandika historia kwa mwaka huu 2024. Hiyo ni Allegiant Stadium, Las Vegas. Na moja kitu ambacho kilikuwa kimechukua nafasi ni katika ile scene ambayo alikuwa akitumbuiza na Alicia Keys ambaye alipanda kumsupport msanii huyu, kolabo yao ya zamani classic single Toyo Maibuna. Kitu ambacho kilikuwa kimechukua nafasi ni ile moment ambayo Usher Raymond alimsogelea kwa ukaribu Alicia Keys alipokuwa akitumbuiza na kisha kumkamata, yani kumkumbatia kwa nyuma na kukaa kimahaba zaidi baina ya wawili hao, na hiki ni kitu ambacho upande wa mashabiki hawakuvutiwa kutokana na heshima aliyojijengea Alicia Keys, kwani inafahamika tangu muda kabisa ni mke wa Swizz Beatz na wana watoto, and Usher pamoja na Alicia Keys hawaja kufanya kitu kama hiki, so ni kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwenye mitandao ya kijamii. Lakini upande wa Swizz Beatz imekuwa ni tofauti baada ya wengi kumwomba Usher Raymond kuweza kumwomba radhi Swizz Beatz kwa kile ambacho ameweza kukifanya, and Swizz Beatz ameweza kureact in a different way, in a positive way. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Swizz Beatz alishare picha hizi mbalimbali ambazo zinamuonesha mkewe Alicia Keys, lakini pia picha hii ambayo inamuonesha akiwa na Usher Raymond ambaye yupo kwa nyuma, na kisha kusindikiza na caption isemayo tu, nyinyi nyote mnazungumzia kitu ambacho huenda mkitambue. Ina maana nyote amzingatie nguo nzuri ambayo alikuwa ameivalia, akimaanisha mkewe Alicia Keys, na kuipendezesha stadium ambayo alikuwa mahusu kwenye dakika kadhaa tu ambazo alipanda kumsupport Usher Raymond, na kisha kuendelea kwa kuandika kwamba usiku huo performance ndicho kitu ambacho kilipaswa kuzingatiwa kutokana na ubora wake, na wasanii wawili wakubwa ni Majan, akimaanisha Usher na Alicia, kwa kile ambacho waliweza kukifanya, na kisha kumpongeza Usher Raymond na mkewe Alicia Keys kwa combination ambayo alideliver kwenye performance husika, na kutilia msisitizo kuwa watu wasiweke negative vibes kwa kile ambacho kiliweza kutokea kwenye set kati ya wawili hao, na kuwa kitu ambacho walikuwa wamepanga kukifanya ni kuandika tu historia upande wa muziki, na kumaliza kwa kusema kuwa lilikuwa ni jambo zuri sana kuona majani hao wa kimuziki wakitumbuiza kwa pamoja. So kama watu walidhani kwamba Swizz Beatz hajafurahishwa na kitendo ambacho alikifanya Usher Raymond kupitia video hii ambayo unaiona hapa, hapana, jamaa amekuwa positive. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.